Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya JKT Tanzania lakini pia na klabu ya Young African na Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 2-0. Bao la kwanza likifungwa na Yakuba Songne na la pili likifungwa na Tuisila Kisinda. Mara baada ya ushindi ule ambao ulikuwa ni ushindi mnono kwa Yanga, lakini pia ushindi usiokuwa na makando kando, maana hatukuona timu yote ikinyimwa penalty, hatukuona maamuzi ambayo yalionekana kuwa sio fair. So mechi ilikuwa nzuri, haikuwa na makando kando ya aina yoyote, na ushindi wa Yanga ulikuwa ni ushindi ambao ulikuwa hauna makando kando kama ambavyo wanadai baadhi ya viongozi wa Yanga akiwemo afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz, lakini pia na huyu ambaye ni Engineer Hersi Said wa GSM au mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu ya Yanga, yani miongoni mwa wajumbe wanaopatikana katika kamati ya mashindano ndani ya klabu hiyo. Sasa huyu ambaye ni kiongozi wa juu kwa sasa, na tukiangalia Yanga Sports Club, tukiangalia uongozi wa juu, tukiwataja wakina Mshindo Msolla huwezi kuachana na GSM, na ukiitaja GSM huwezi kuachana na Engineer Hersi Said. Siku ya jana aliweza kuonekana akiwa amevalia jezi ya KAIZER Chiefs. Kama unavyofahamu, KAIZER Chiefs ni timu ambayo kwa sasa iko hatua ya robo finali, na iko hatua ya robo finali dhidi ya timu ya Tanzania Simba Sports Club. Tulishuhudia mchezo wa kwanza wa robo finali wa kombe hilo la klabu bingwa Afrika, Simba Sports Club wakichakazwa magoli 4-0. Na weekend hii tarehe 22 siku ya Jumamosi, Simba Sports Club wakiwa kwa Mkapa wanawaalika KAIZER Chiefs katika mechi ya mwisho ya robo finali katika kombe hilo la klabu bingwa Afrika. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni huyu Engineer Hersi Said ambaye yuko upande wa Yanga kuvaa jezi ya KAIZER Chiefs. Ni kitu ambacho watu wengi wameweza kutafsiri tofauti. Kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuweka mapovu kama tunavyofahamu wabongo na hususan mashabiki wa Simba wamekerwa na jambo hilo, kwamba hata kama Yanga ingecheza mechi ya kimataifa na hata kama kuna baadhi ya mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba hawakutaka Yanga Sports Club ifike mbele, lakini ingekuwa ni vigumu sana kuona kiongozi wa Simba anavaa jezi ya timu ambayo wanakwenda kucheza nayo katika hatua yoyote kimataifa, kwamba hiki ni kitendo ambacho sio kia kiungwana. Lakini pia wamemchukulia Hersi Said kama mtu ambaye yani kuna jinsi fulani hivi, yani kuna comment fulani ambazo ni ngumu ngumu sana, lakini nitapita nazo ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini mara baada ya huyu Hersi Said kuivaa hiyo t-shirt au jezi ya KAIZER Chiefs, chini ameweka ujumbe mzito sana kwenye Instagram yake akielezea kwa nini alivaa jezi hiyo siku ya jana na kwa nini akaamua aivae, na sababu nyingi sana ameweza kuziweka. Nitaomba nikusomee caption yake ya Instagram akielezea kwa nini kavaa jezi hiyo ya KAIZER Chiefs na yeye na KAIZER Chiefs wana urafiki gani, au yeye na viongozi wa KAIZER Chiefs wana ukaribu gani hadi kupeleka yeye kupata hiyo jezi, na hiyo jezi je, alinunua au alipewa bure? Yote kwa yote utajua kupitia video hii. Nitaomba nikusomee ujumbe wa Engineer Hersi Said akielezea jezi hiyo ya KAIZER Chiefs ambayo alivaa siku ya jana katika mtanange mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya Yanga Sports Club na JKT Yanga, ambapo aliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Engineer Hersi Said anasema hivi: 7th of January 1970 alirejea Kaizer Nchincha Guluva Motaung kutoka United States alipokuwa akichezea mpira wa kulipwa kama mshambuliaji wa Atlanta Chiefs iliyoko huko ikishiriki ligi kuu kutokea jiji la Atlanta, Georgia, USA. Aliporudi nchini Afrika ya Kusini alianzisha timu yenye mjumuiko wa majina mawili, Kaizer ambalo ni jina lake na Chiefs, timu aliyoichezea akiwa Marekani. Kwa sasa KAIZER Chiefs FC at KFC Official ni moja kati ya timu zenye mafanikio makubwa nchini humo, na sio tu uwanjani bali hata biashara ya hata kibiashara. Mwaka 2020 kupitia kwa mawakala wakubwa wa nchini Afrika ya Kusini nilipata mwaliko wa kuhudhuria hafla ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa klabu hii ya KAIZER Chiefs. Mwaliko huu maalum ulisimamiwa na mtoto wa Kaizer aitwaye Bobby Kaizer ambaye ndiyo general manager wa klabu hiyo ya KAIZER Chiefs ya South Africa. Katika sherehe hizo za miaka 50 toka kuanzishwa kwake, biashara ya jezi mpya yenye hadhi ya miaka 50 ilianzishwa na nilikuwa mmoja ya waliobahatika kupata jezi hiyo na kukabidhiwa na mwenyeji wangu ambaye ni Bobby Kaizer, mtoto wa mmiliki wa klabu hiyo Bobby, ambaye mmiliki wa klabu hiyo nadhani nimekutajia jina lake, ambaye alikuwa anaitwa Nchincha Guluva Motaung kutoka huko.
Nasi Yanga Sports Club hatukuwa nyuma, nilimkabidhi uzi wetu mkali chapa ya GSM na mahusiano ya kirafiki yalianzia hapo. Kwamba na Yanga Sports Club nao walimkabidhi jezi, yani wao walipokea jezi ya KAIZER Chiefs nao wakamkabidhi jezi ya Yanga, huyo mtoto wa mmiliki wa KAIZER Chiefs. So nao walibadilishana jezi kama ishara ya ukumbusho. Leo nikiwa kwetu Dodoma nikatinga uzi mkali wa KAIZER Chiefs official katika kukumbuka na kuenzi na kudumisha urafiki wetu huku tukila burudani safi ya wananchi. Siku ya jana anasema kwamba ameweza kutumia uzi wa KAIZER Chiefs huku akipata burudani ya soka safi kutoka kwa timu ya wananchi, akimaanisha klabu ya Young African katika mchezo jana kati dhidi yao na lakini pia na JKT Tanzania. Alama 3, magoli 2 safi bila makando kando. Good job my boss at Yanga Sports Club, kwamba wamepata alama 3 na magoli 2 safi bila makando kando, kwamba wamepata ushindi wa bila makando kando. Sio mimi bali ni Engineer Hersi Said wa GSM. Mara baada ya posti hiyo, comment ni nyingi sana. Kuna wanaofurahia, kuna wanaochukia kwa nini avae uzi wa KAIZER Chiefs. Na tukiangalia weekend hii ni KAIZER Chiefs dhidi ya Simba Sports Club kwa Mkapa, na mechi iliyopita ni KAIZER Chiefs na Simba, na Simba wakikubali kichapo cha magoli 4. Na nikikukumbusha zaidi na zaidi kitu ambacho najua unajua, ila ngoja nikujuze tena kwamba Simba Sports Club kwa sasa ndio wawakilishi pekee wa kimataifa katika kombe la klabu bingwa, huku Namungo ambao nao walikuwa wawakilishi wa taifa la Tanzania katika kombe la shirikisho waliondolewa hatua ya makundi kwa kuchapwa michezo yote. Komenti ya kwanza ni anaitwa Petit Man wa Kuache, yeye kama kawaida yake ni shabiki wa Yanga, anasema hivi Oskido. Lakini pia Binas, msanii nadhani anafahamika, yeye anasema hivi Thiago Thiago. Engineer Hersi Said amekuja kureply kwa kumtag Binas na kusema hivi nenga mwanangu. Lakini pia mwanasiasa mwana FA, kama kawaida yake yeye ameandika SMH. Sijajua amemaanisha nini, labda samahani au nini, lakini ameandika SMH. Comment nyingine ni huyu anaitwa Lay the Greatest. Lay the Greatest huyu ni msanii wa Bongo Movie, mwigizaji wa Bongo Movie. Yeye anasema hivi, mzee naona umetinga uzi wa wale jamaa, tunaomba zile 4 zirudiwe, zirudiwe, sisi hatukuwepo South Africa. Anawatania Simba kwamba zile bao 4 walizopigwa zirudie, zirudiwe. Sisi hatukuwepo. Nadhani kuna utani wa jamaa fulani hivi wa Mbeya anaitwa MC Mboneke, ana ile kauli ya kwamba kama kuna tukio fulani lilitokea nyuma hakuwepo, sasa nakwambia kwamba lile tukio lirudiwe, lirudiwe, mimi sikuwepo. So na Lay the Greatest anasema hivi, mzee naona umetinga uzi wa wale jamaa, naomba zile 4 zirudiwe, zirudiwe, sisi hatukuwepo South Africa. Lakini pia Esau Yanga Official, shabiki wa Yanga, anasema hivi kiboko ya 3G ya ati Kasmir 88. Baby Udako anasema hivi hii jezi irudiwe, irudiwe. Juma Ayo anasema hivi sijasoma mpaka mwisho, ila nilichokielewa umeamua kukera watu tu, nchi ngumu sana hii, shauri yako. Huyu ni mtangazaji Juma Ayo, anakuambia kwamba najua sijasoma mpaka mwisho, ila nilichokielewa umeamua kukera watu tu, hii nchi ngumu, shauri yako. Kwamba kuna watu watakuja kumtukana kwa sababu ya hicho alichokifanya. Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ye anasema hivi nina ujumbe wako, anaweka emoji za kucheka, amemtag Engineer Hersi Said, huku naye akimtag tena katika reply, alafu anaweka emoji za kucheka. Lakini comment za mwisho mwisho ambazo napita nazo ili tumalizie post yetu ya leo kuhusiana na Engineer Hersi Said kuvaa jezi ya KAIZER Chiefs ambao ndo wapinzani wa Simba katika kombe la klabu bingwa hatua ya robo finali. Viwaro Viva ambaye ni msanii lakini pia shabiki ndakindaki na mwanachama wa Yanga, yeye anasema hivi ha ha ha, yani mkuu, hii ndo habari ya mjini. Yani imefanyika press ya Amina Michambo, lakini linalozungumzwa ni wewe kuvaa jezi, wakati hawa ni marafiki zetu kabisa wa damu. Ati Kasmir 88 anaweka emoji za kupunga. Kevin the Top anasema hivi sisi tumeelewa, ila kumbuka unadaiwa ubingwa, maana ulisema uulizwe wewe. Tunataka ubingwa na sisi tukacheze na hao KAIZER Chiefs, sio tuvae kwa sababu maalum. Slim Kazembe anasema hivi kumbe huyu jamaa naye ni takataka tu, kwamba huyu jamaa naye ni takataka tu. Pia huyu anaitwa Beka Hazard JR anasema hivi usitafute pa kutokea kaka, tunataka utuambie masuala ya ubingwa, sio utuletee ushamba wako wa kujipendekeza kwenye timu zisizo kuhusu. So na huyu amemwaga povu akimlaumu Engineer Hersi Said kwamba asifanye jambo hilo, yeye apambanie ubingwa wa Yanga Sports Club kwa msimu. Je, alichokifanya Engineer Hersi Said kuvaa jezi ya KAIZER Chiefs ambao ni wapinzani wa Simba katika kombe la klabu bingwa Afrika, je, unampa big yes au unampa big Ignore. Na je, kama unaipenda Simba andika kwamba naipenda Simba kwa 100%. Kama unaipenda Yanga andika naipenda Yanga kwa 100%, kisha comment zote andika kwenye upande wa comment, I mean comment section. Na hii ndio Bongo 1 Media. Asante.